Wasaliti wote, mama mwaganu, Tokonia, Kudago Tome, Kwenya, Mochera, Gachagua, Soprano, Kasongo, wafagiliwe wasifagiliwe? Unajua nimeona nani? Hiyo atafagiliwa na watu ya Kiambu. Nyinyi mtafagilia watu ya Nyandarua. Sasa nimeona hii mtu anaitwa Soprano ati akisema ati tumeenda draw, ati moja ya Mbeere, ati moja ya Olkalou. Alikuwa amesema ati tutajua yeye ni nani hapa Olkalou. Nikamwambia Soprano, wewe hujafikisha kilo yangu, kuja ng'ang'ana na Senator Methu, akaogopa. Ni bonoko si bonoko? Ati sasa anasema ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Sisi watu ya Kasongo tutarudi kwa drawing board. Ati anasema watarudi kwa meza. Hii Soprano ni bure si bure? Ni bonoko si bonoko? Mlichagua yeye? Mnamjua? Muko na haja na yeye? Aende asiende? Kwa hivyo mimi kwa sababu naenda mikutano tano, nindauga nĩ thengio. Nĩguo.
Bono boronge mnatoka wazo. Na vile niliwaambia, hakuna wananchi sisi, hakuna siku mtu atakwambia hapa eti kura itaibiwa tukiwa wapi saa hiyo? Hakuna. Hakuna na hakuna. Kwa sababu tangu ile maneno tulifanya, tangu ile maneno ya jana, maneno ya juzi tukiwa na by elections hapa Nyamira, tuko na mpango. We will protect, sisi tutajua vile tunafanya. Na nitawaambia wale candidates wako hapa vile tutajipanga. Tutaanza rehearsal ya kupanga vile tunalinda mambo yetu. Hakuna vile unaweza kuiba kura yetu. Ya, tuko tayari, we are ready. Na ende momanyete togocha gokora ebinto ebi iga, narende amatemu taibiri, tokoiba kura chiaito. Aya. Bono.
Ni kushukuru watu wa Olkalou kwa ile kazi ambayo walifanya na kumpongeza Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Senator Methu kwa ile kazi ambayo walifanya, wakathibitishia Kenya kwamba unaweza kuwa na polisi, ukuwe na jeshi, ukuwe na pesa, lakini sauti ya mwananchi kama imeamua, imeamua. Ile kivumbi ambayo UDA wameonyeshwa kule Olkalou ni dalili ya kwamba 2027 kitaumana. Wamepata less than 13%. Hata ile kura ambaye Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa anapata kule mlimani, it was 25%. Hawa wamepata nusu ya hiyo. Sa yaitile? Yaitile ta? Hata mwezi neno bandu befwe, hiyo ndio mfano natakana kufuata. Na nimekuwa nikiambia watu kwamba msidanganyike ya kwamba hatuwezi kushinda president ati kwa sababu ako kwa kiti. Amepeleka timu yake kule yote, wabunge, nani wote wamekuwa pale, hata magavana wamekuwa pale, na sisi na mawaziri. Na sisi upande wetu huu hatukupeleka mtu, tulipeleka tu kale kajamaa kama ndevu kanaitwa Methu na watu wa Nyandarua, si ndio? Na wakaonyesha mambo mazuri. Na mimi ningependa kuomba hii serikali, President Ruto, let democracy flourish. Enda soma katiba tena. Mambo ya uchaguzi sio vita, is not unhealthy competition. Ni jukumu la wananchi kuchagua viongozi ambao wanataka. Huwezi kuja na fujo na bribery na kuweka mazingira mabaya eti uimpose candidates kwa watu. Hiyo kitu haitakubalika. Na IEBC, please develop some muscle also. Kuwa na some spine. Enforce the electoral code of conduct. Maana ile mambo ilifanyika kule Nyandarua haikuwa mambo mazuri. Watu wanapigwa, bribery inafanywa mchana, na hiyo ni dalili kwamba 2027 wanapanga kufanya hiyo maneno. But you are going to still do to defeat them.
Sisi tumehama hiyo chama na ujinga ya Oburu na ODM tumetokamo. Sisi tumetokamo. Sisi tumesupport Raila Odinga hii miaka yote kama wajinga. Sisi tulikimbia hapa Bungoma tukisupport Raila, mambo ambayo yalikuwa ngumu sana kama wajinga.
Ile mambo wamefanyia Sifuna Edwin jana Senate. Sifuna mtoto wetu kuja nyumbani. Jaribu kuja haribu mkutano tarehe ngapi? 26. Watu wa media muwaambie. Omundu nowenya khufwa kaba lifwa akhali khusakula. If death is beckoning you, uwe nani? Jaribu tarehe 26. Abo nakhwayo khwarwai mairo jinalo.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.